Hi, mimi ni Mdaki na karibu katika tutorial za kutengeneza graphics. Kwenye group letu la WhatsApp nilitoa logo hii nikasema kwamba nitaelekeza jinsi ya kuitengeneza. Hii logo sijaitengeneza mimi, lakini nitaelekeza jinsi ya kuitengeneza na tutapata logo kama hii. Kwa hiyo naomba tuwe pamoja hadi mwisho wa video hii. Pia kwenye video iliyopita nilielekeza sehemu chache za Adobe Illustrator, ikiwa ni software ambayo unaweza kutumia kutengeneza logo na poster na publication nyingine kwa ajili ya kuprinti na vitu kama hivyo. Leo kwa sababu tuna logo tutaitengeneza na nitaelekeza jinsi ya kutumia tool nyingine ambazo sikuzielekeza, kwani nilisema kwamba baadhi ya tool tutaelekezana tukiwa tunatengeneza. Naanza kwa kutengeneza new file na new project ambao unaweza ukabinya shortcut kwenye keyboard yako Control N. New hapa hivi imekuja window kama hii, ambayo hii window inakupa option ya kuchagua kwamba wewe unataka kutengeneza kitu gani, lakini kwa sababu ni logo na tunaweza tukaicustomize wakati tunaisave au tunaiexport, kwa hiyo hapa hivi tunaweza tukaacha hivi hivi. Ila tu kama unatengeneza logo ambao inaenda juu ambao ni vertical, unaweza kutumia orientation tofauti tofauti, unaweza kutumia portrait au unaweza kutumia landscape. Kwa kesi ya logo yetu tutatumia landscape. Pia tunaweza tukatumia portrait, haina tatizo. Baada ya hapo tuta press okay. Tukisha press okay inakuja kama hivi. Ili tuweze kuiona logo yetu, inabidi niifungue. Kwa hiyo nita place file then place, nitatafuta logo yangu mahala ilipo. Nimeweka kwenye desktop, kwa hiyo nitaangalia sehemu hii hapa, kwa hiyo nitai place okay. Baada ya kuiplace nitai resize, nitaipunguza size kwa sababu hii ni sehemu ambayo tunaifanyia kazi. Kwa hiyo sitaki logo ikae hapa. Kwa hiyo nitaipunguza size kidogo. Kuweza kupunguza size katika uwiano sawa sehemu zote, unabonyeza shift kwenye keyboard yako. Kwa bonyeza shift alafu punguza size uwezavyo. Ukitaka kupunguza size kwa kutumia mouse peke yake, kwamba ukiklik alafu ukipunguza, unaweza ukaona kwamba unapunguza au unaongeza size katika uwiano ambayo sio sahihi. Kwa ili kuweza kupunguza au kuongeza size katika uwiano sahihi, ni vema ukabonyeza shift kwenye keyboard yako then ukapunguza. Hii ni sehemu zote ukiwa unatumia Adobe Photoshop au Adobe Illustrator, bila shaka hata kwenye Adobe InDesign. Kwa hiyo nitaiweka hapa pembeni logo yangu ili niweze kuiona wakati naitengeneza hapa. Logo yetu ina maumbo tofauti tofauti, kuna duara, kuna maduara ambayo yamekatwa of course. Kwa hiyo na sisi bila kupoteza muda tutaanza kuyatengeneza hayo maduara. Kwa kuna tool hii hapa inaitwa Eclipse tool, kwa hiyo nitaibonyeza kama nilivyokuambia. Hata katika kutengeneza umbo la duara, ili kuweza kutengeneza umbo ambalo lina uwiano sawa katika sehemu zote, ni vema ukabonyeza shift. Kwa hiyo nitabonyeza shift kwenye keyboard, baada hapo nitatengeneza umbo langu la duara. Umbo litakuja kama hivyo. Baada ya hapo nitaliplace, nitalipaka rangi ya blue kwa sababu kuna rangi ya blue hapa, ila unaweza kuacha hivyo hivyo, haina tatizo. Kwa hiyo kuweza kupaka rangi kuna sehemu mbili, unaweza ukabonyeza hii hapa, hii hapa it means kwamba una fill. Kufill unapaka rangi sehemu za ndani. Na hii hapa ni kwa ajili ya nini? Ya stroke. Stroke ni hii rangi ya nje. Kwa hiyo kwa sababu hapa kwenye logo yetu hatuna rangi ya nje, tuna rangi ya ndani tu peke yake ambayo ni hii hapa. Baadaye tutakuja tutaikata, tutatengeneza ile umbo la katikati. Kwa hiyo nitabonyeza hapa hivi kwa ajili ya kuweza kupaka nini? Kupaka rangi ya blue kama inavyoonekana kwenye logo yetu. Pia kama hutaki hivyo unaweza ukabonyeza pen tool, eyedropper. Eyedropper inakusaidia kupaka rangi, kuchagua rangi. Kwa hiyo sisi tutatumia nali njia yoyote kuweza kupaka rangi umbo letu. Kama hapo nilivyo click eyedropper tool, imechagua rangi ambayo ipo hapa, na baada ya kuchagua ikaiweka hapa. Baada ya kuiweka hapa inakuja inaonekana kwenye umbo letu hapa hivi. Kwa baada hapo nita iplace, nitaiongeza size kidogo kwa kubonyeza shift then alama left click. Baada hapo nitaiweka katikati. Nikishaweka katikati, kuna hili umbo la katikati hapa ambao limekatwa of course. Kwa hiyo na sisi tutatengeneza duara la pili, au tunaweza tukacopy hili hapa kwa kubonyeza Control C kwenye keyboard yako, then tukapaste kwa kubonyeza Control V. Tukishabonyeza hivyo ili umbo la katikati tutaliwekea rangi, tutaliwekea rangi ya gray labda kama hivyo. Baada hapo tutalipunguza size kwa sababu ni dogo kushinda hili la nje. Kwa hiyo nitalipunguza size kwa kubonyeza shift. Baada hapo nitapunguza, nitaliweka katikati. Kuweza kuweka umbo katikati au kitu chochote katikati, kuna tools ambazo tunazitumia inaitwa align. Unaweza uka align kitu chochote center. Kwa hiyo tutabonyeza align hapa, baada hapo tutaliweka katikati. No, inabidi uselect mambo yote. Kwa hiyo nitaselect mambo yote, baada ya hapo nitaweka katikati kama ilivyo hapa, ipo katikati tayari, lakini tunataka tu align horizontal pia. Kwa hiyo nitabonyeza hii hapa ya ku align vertical align na horizontal align. Baada ya hapo kuna hili duara la chini, ni duara lakini hauwezi ukaliona kama ni duara. Kwa hiyo nitapunguza kwanza hili hapa umbo, nitalipunguza ili liwe dogo kidogo ili niweze kuweka duara la chini. Kwa sababu tusha copy duara tayari, kwa hiyo nitabonyeza Control V, nitapaste, nitalisogeza hapa katikati kidogo. Kwa hiyo hili hapa duara nitalisogeza hapa juu kidogo. Baada hapo nitaselect maumbo yote niweze kuya align vizuri. Kwa hiyo nita align hapo, nime align kwa align vertical. Yeah, hii ni horizontal align. Sorry, nilikuwa nakosea. Kwa hiyo ni horizontal align. Ehe, na yenyewe pia ina rangi, ngoja tutai stretch kidogo kwa sababu hapa jinsi ilivyo ni kama hivi nani. Kwa nitaiweka kama hivyo. Baada ya hapo kuna hili umbo la chini ambalo linaikata hii hapa. Kwa hiyo nitalikopi tena hili hapa, nitalipaste kwa chini. Baada ya kupesti nitapaka rangi ili kuweza kutofautisha kwamba hili umbo ni umbo jingine na hili hapa ni umbo jingine. Baada ya hapo nitaisogeza katikati hapo. Pia nitaishusha chini kidogo. Nikishaishusha nitaongeza width. Nikiongeza width itatokea kama hivyo. Ili kuweza kupata hiki hapa kiumbo, kwa nitapandisha juu. Unaweza ukatumia direction key kwenye keyboard yako. Baada hapo na penyewe nita align katikati, nita align horizontally. Nikisha align horizontally yeah, hapo nimemaliza. Ila kuna maumbo ya chini haya hapa mawili. Kwa na yenyewe ninaweza nikacopy hizi hapa mbili, nikazicopy zote, nikazipaste. Baada ya kuzipaste nikazishusha chini kidogo. Kuzishusha nikaongeza urefu kama hivyo. Baada hapo nitasogeza juu kidogo, kwa sababu hapa hivi kuna kama kanafasi hivi, kwa hiyo nitasogeza juu. Okay, kama hivyo. Okay. Cha msingi ni kuwa makini na ujue jinsi ya kuzitumia hizi tools. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza kitu chochote kwa Adobe Illustrator. Naona logo nini, Illustrator inatumika kwa kazi hiyo, kutengeneza logo. Kwa sababu ni vector graphics na tunataka tukitengeneza logo tuweze kuitumia katika matumizi yoyote, kama kwenye matangazo makubwa ya barabarani. Kwa hiyo ndio maana tunatumia Illustrator, kwa sababu ukitengeneza logo kwa Illustrator unaweza ukairesize, ukaiongeza ukubwa na isiweze kupoteza ubora wake. Ila ukitumia Photoshop kwenye kutengeneza logo, unaweza ukatengeneza logo ndio, lakini inapoteza ubora pale unapoongeza ukubwa. Kwa ndio maana tunatumia Adobe Illustrator. Hapa natengeneza hichi kiumbo cha chini ambacho kina rangi ya blue. Kwa hiyo hapa hivi ili umbo la pili nitalipaka rangi ya blue, lakini blue ambayo ni nini? Blue light kama hivyo. Yeah. Kwa hiyo hapo ya hapa nita select, nitapandisha juu kidogo ili kuweza kutengeneza umbo exactly kama hilo. Baada ya hapo nina hili hapa umbo hili nitalisogeza juu kidogo, nitasogeza juu kidogo. Baada ya hapo nitaselect maumbo yote. Baada ya kuyasogeza maumbo yote nita align horizontally. Baada ya kualign unaweza ukaona kwamba nimeshatengeneza kitu kama hichi. Baada ya hapo tutaanza kufuta sehemu ambazo hatuzitaki kwenye logo yetu. Kwa hiyo nitaselect zote. Baada ya kuziselect zote nitatumia tool ambayo inaitwa Pathfinder. Pathfinder imegawanyika, kuna unite, kuna minus, lakini sisi tutatumia divide kwa sababu tunataka tu divide sehemu ambazo hatuzihitaji. Kwa hiyo tuta click divide. Baada ya hapo umbo letu litakuwa limekuwa grouped, kwamba yani limekuwa katika group moja. Kwa sasa ili kuweza kufuta sehemu ambazo hatuzihitaji, tunaweza tukatumia isolation mode au tunaweza tuka right click then uka ungroup na kuanza kufuta sehemu ambazo hauzihitaji ili tuweze kupata umbo kama hili.
Kwa hiyo tutafuta hii hapa ya kwanza, tutafuta, tutaangalia, oops, hapo na hii hapa tutafuta, okay. Hapa tuna hii hapa na yenyewe tutaifuta, tutafuta hiyo, tutafuta hiyo. Oops, hapa nimefuta ambayo sio. Okay, tutafuta hiyo. Kama huoni unaweza kuzoom kwa kubonyeza control plus kwenye keyboard yako. Tunatakiwa tutumie hiyo hapo tool kutafuta, tutafuta hapo hivi, tutafuta na hichi hapa kidude ambacho kinaonekana hapo. Baada hapo tutabinya control O ili kuweza kuzoom katika nali default view. Tutafuta hii ya katikati, tutafuta hii hapa. Baada ya hapo unaweza kuona kabisa kwamba umbo letu limekuja, ili la nje limekuja kama inavyotakiwa kuja. Baada ya hapo tunaweza tuka select umbo lote. Baada ya kuselect umbo lote tunataka tutengeneze kitu kimoja. Kwa hiyo kwenye Pathfinder kuna kitu kinaitwa merge. Tunaweza tuka merge au tuka unite. Kwa hiyo tuta merge kuweza kutengeneza umbo moja. Hapo hivi imeshakaa tayari. Lakini kuna hili umbo la juu, kwa na penyewe tutatengeneza kama duara fulani hivi. Shift then duara. Baada ya hapo tutatengeneza tena duara jingine, lakini tutacopy na kupaste hili. Baada ya hapo hili hapa tutalipaka rangi ambayo inaendana na hii. Tutapaka rangi ya light blue fulani hivi. Okay, baada ya hapo tutasogeza juu kidogo. Ili hapa tutaliongeza size. Tutaongeza size kama hivyo. Baada ya hapo tutafanya horizontal align. Baada ya kufanya horizontal align, tunaweza tukasogeza juu kidogo, kwa sababu unaweza ukaona ile hapa kama inali hivyo. Baada ya hapo nita select zote. Nikisha select zote, nitaenda kwenye Pathfinder, nita divide. Baada ya kudivide nita ungroup kwa sababu zitakuwa zipo group tayari. Tuna ungroup ili tuweze kufuta sehemu ambazo hatuzihitaji. Kwa hiyo nishafuta kama hivyo. Baada ya hapo naweza nikasogeza tool yangu, umbo langu hapo. Naweza nikatumia shift kusogeza. Okay, kama hivyo. Kwa ngoja ni zoom in ili kuweza kuona vizuri zaidi. Kwa hiyo hapo imekaa kama hivyo. Okay, naweza nikashusha chini. Naweza nikaiongeza kidogo. Okay. Nikishaiongeza kidogo kama hivyo. Okay, tutakuja kufanya effect nyingine hapo baadaye. Mpaka hapo naona imekaa vizuri, ngoja tufanye horizontal line. Ya, hapo imekaa katikati. Baada ya hapo tuna hili hapa umbo la katikati. Hili umbo tunaweza tukalichora kwa kutumia Eclipse tools au tunaweza tukatumia pen tool. Sasa ili kuweza kuokoa muda nitalichora umbo hili kwa kutumia pen tool. Kwa hiyo nita click pen tool. Pen tool inakusaidia kuchora umbo kama lilivyo. Kwa hiyo nitachukua picha yangu hii, nitaisogeza hapa katikati. Nitaiongeza ukubwa. Wakati huo nitaihide hii hapa, nitazigroup hizi, nitagroup, lakini nitakuja huku kwenye layer, nitaihide hii hapa. Nope, so hii ni hii hapa. Nitaihide hii ili nisiweze kuivuruga wakati nachora. Kwa baada ya hapo nitai expand kidogo ukubwa. Nitabonyeza pen tool yangu, nita zoom ili niweze kuona vizuri. Baada ya kuzoom nitakliki hapa. Baada ya kukliki hapa nitakliki na hapa. Okay, kama hivyo. Nitakliki hapa katikati, hapa kwenye pointi. Nitakuja hapa, nitakliki hapa. Okay. Nitakliki tena hapa. Okay, baada ya hapo nitakliki hapo. Okay, baada ya hapo nitakliki.
Okay, umbo langu limepatikana kama hilo.
Nani
Baada hapo nita zoom out.
nilikuwa natafuta nipe hiyo nipe kidogo.
Nikisha zoom out hili nitaliweka pembeni kama hivyo. Baada ya hapo nitakuja kwa haya mambo mengine ambapo nitakliki hapa.
Labda
Okay, hapa katikati.
Nafahamu.
Okay, kama haitaki unaweza
Ramu zipo kama unataka kuziwa unaongea.
ukazoom hapa.
GB 2.
Hapa.
2.5, 2.5, ya 2.5. Hiyo ni kama tatu hivi. Ila moja ni 2 GB, nyingine hiyo ni GB 5.
Sasa hapa unaweza kuona kama pamefichika, kwa hiyo siwezi nikachora vizuri. Kwa hiyo nitakuja kwenye transparent.
Zipo hizo za spare nitanunua
Transparent nitapunguza, nitaweka labda 30 ili niweze kuona kwamba napita sehemu gani.
za thamani ulizonazo. Kama hizo unazo.
Kwa hiyo nitakliki hapa. Okay. Baada ya hapo nita place okay. Baada ya hapo nitarudisha transparent. Hakikisha unarudisha transparent kama ilivyokuwa. Ukizingua hapo inaweza ikakuletea shida kwenye kutengeneza
Tena jana.
kupaka rangi. Baada ya hapo kuna hii hapa pia.
Nalima lima hapo na
Kuna hii hapa na yenyewe tutafanya mchezo huo huo. Okay, nitakliki hapo. Nitakliki hapo.
Balongo wewe anavaa miwani fulani nyeusi. Ah, ile pale ukilizembea mzee ni gumu. Fanya uzembe unaumia. Ah.
Oops. Hakikisha unabonyeza kwenye anchor point hapa katikati. Ukiwa unatumia Adobe Photoshop unabonyeza Shift Alt alafu unabonyeza hapo kwenye anchor point. Lakini kama unatumia Illustrator unaweza ukabonyeza bila kubofya Alt key. Kwa na penyewe nitapunguza opacity ili niweze kuona vizuri. Kwa nitaileta hapa. Oops. Nitaileta hapa katikati. Baada ya hapo nita click OK. Nikisha click OK nitaongeza opacity. Baada ya kuongeza opacity nita zoom out. Kwa hii nyingine na penyewe nitafanya mchezo huo huo. Nita click hapa. Nita click hapa katikati, then nitakuja hapa. Okay. Nita click hapa pia. Cha msingi ni kwa makini unapokuwa unatumia pen tool. Unaweza kuona haijaa na ila tungetumia Eclipse tool maumbo angetoka vizuri zaidi, lakini kwa sababu ya muda nini, Eclipse tool inahitaji muda wa kutosha, kwa ndio maana nimeamua nitumie pen tool. Okay, pen tool inafanya kitu hicho hicho, kwa hiyo hakuna kilichoharibika. So tunaendelea. Hapo unarudisha opacity kama ilivyokuwa 100. Okay, baada ya hapo you're good to go. Okay. Yeah, tushamaliza hivyo. Tunaweza tuka zoom out. Tunaweza tuka zoom out umbo letu, tukairudisha huku kama ilivyokuwa, na tukazileta hizi hapa kwanza kuzitengeneza kama zilivyokuwa. Okay. Hiyo ya kwanza itakaa hapo. Okay. Hii ya pili itakaa hapo, na hii ya tatu itakaa okay. Hapo unaweza ukaona imekaa vizuri. Sasa tunaweza tukai select, tukai Tukatumia divide tukafuta sehemu ambazo hatuzihitaji. Kwa hiyo tunaweza tuka zoom in. Baada ya hapo tunaweza tukaziselect zote, tutakuja kumodify, tutafuta sehemu ambazo hatuzihitaji. Kwa hiyo tukiklik hapa tuna ungroup, then tunachagua sehemu ambayo oops. Haha. Okay, tunataka tufute hapa, kwa tutaifuta hiyo, tutaifuta hiyo pia. Kizoom out, kuna sehemu kama hii hapa tunatakiwa tuifute, lakini hapa tunaweza tukatumia njia nyingine tofauti ya kufuta hapa. Hapa tunaweza tukaikopi hii kama ilivyo, tukaipaste. Tukishaipaste tunaweza tukasogeza hapa. Okay, tunaweza tukasogeza hapa, then tukaselect hizi mbili. Baada ya kuselect hizi mbili tukazi divide. Baada ya kudivide tutaangalia sehemu ambayo hatuhitaji. Kwa mfano hapa hivi tunaweza tukatumia, unaweza uka double click kupata isolation mode. Baada ya hapo unaweza uka double click tena kurudisha kama ilivyokuwa, na unaweza uka ungroup then ukafuta hizi sehemu ambazo hauzihitaji na umbo lako likawa limerudi kama kawaida. Okay, simple, hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza hilo umbo la katikati. Baada ya hapo unaweza kuangalia sehemu ambazo za kurekebisha. Unaweza uka zoom in, ukaangalia sehemu ambazo labda unaweza ukafuta, unaweza ukarekebisha sehemu ambazo unaona kwamba zimekaa vibaya. Kisha ukishamaliza kila kitu unaweza ukamerge na kutengeneza umbo moja. Au kabla ya hapo unaweza ukaselect maumbo ambayo yanafanana rangi na ukaweza kupaka rangi. Kwa hiyo sisi tutatumia dropper, tutapaka hapo. Baada ya hapo hii hapa na yenyewe tutaziselect. Baada ya kupaka rangi unaweza ukamerge na kutengeneza umbo moja. Okay, kama hivyo. Tuna umbo hili hapa na hili hapa, na yenyewe tunaweza tukatumia eyedropper tool kama hivyo. Baada ya hapo tuna merge, tunatengeneza umbo moja. Oops. Yeah. Tukisha merge tunatengeneza umbo moja. Baada ya hapo kuna hii hapa ya mwisho, tunaweza select zote mbili. Tutatumia eyedropper tool, unatengeneza umbo kama hivyo. Baada ya hapo una zimerge. Ukisha zimerge kama hivyo, kuna hii hapa umbo la pembeni, na yenyewe tutatumia eyedropper tool, tutaselect hiyo rangi. Baada ya hapo tutakliki. Tuna hii hapa umbo la huku pembeni pia, na penyewe tutatumia eyedropper tool, tuta select kama hivyo. Kuna gradient hapa, kwa hiyo tunaweza tukatumia rangi hapa. Okay, hii gradient hapa tunaipataje? Okay, naona tumerudi mwanzo tena. Okay, fine. Ngoja tutumie eyedropper. Tuselect rangi kutoka. Oops, naona kama inazingua hivi, ila haina shida. Ngoja tuselect rangi hii hapa. Okay, fine. Na hapa hivi tuselect rangi ipi? Rangi hii hapa. No, hapo itakuwa haina tofauti, lakini huku ngoja tuweke. Okay, hiyo hapo imekaa poa. Au tunaweza tukatumia gradient tool ya hapa, tukairotate hii, tukarotate, tukaangalia kwamba black dark inakaa huku. Kwa hiyo tunaweza tukaweka kama hapo, then tukaongeza kidogo kama hivyo. Baada hapo tukairotate kidogo. Oops, hapa tunairotate. Okay, hapo imekaa poa. Tukija na hii ya pili tena na yenyewe tunaiwekea gradient. Hii kuna rangi hii, kwa hiyo tunaweza tuka Rotate, tukatumia gradient tool, tukarotate hiyo yenye dark ikakaa chini, afu ya light ikakaa juu. Tunaweza tukaongeza size kidogo, tukaishusha chini na ikakaa kama hivyo. Okay, baada hapo tuna press okay. Baada hapo unaweza kuona kama kuna gradient fulani hivi hapo. Tumemaliza kwenye hiyo case. Tuna select then tuna group, unaweza ka group. Baada hapo tunaweza tukaifungua logo yetu hiyo hapo, tunaweza tukaipunguza size hii kidogo. Tukishapunguza size tunaweza tukaiweka katikati katikati kama hivyo. Okay, tukaweka katikati, na hii pia ina kama gradient kama unavyoona huku, kwa na yenyewe tunaweza tukaiwekea gradient. Oops, sorry, ni hii hapa, lakini kwa sababu tumegroup ndio maana ime apply kwa yote. Kwa sisi tunataka hii hapa, kwa hiyo unatakiwa one group, then tunaweka gradient kwamba hapa labda tuweke white kidogo, lakini huku tuweke kitu kama light blue. Kwa tutaweka blue kama hivyo, na yeah, hapo imekaa vizuri. Hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza logo hii, na baada ya hapo unaweza ukaisave. Unaona, unaweza ukaisave. Kwa hiyo hapo tumekamilisha logo yetu, japokuwa ilikuwa ni tutorial ndefu, lakini hivi ndivyo unavyoweza kutengeneza logo hii. I hope umejifunza na umepata kitu jinsi ya kutumia tool tofauti tofauti kuweza kutengeneza logo hii.